Na watu wanatumia madaraka vibaya kunyanyasa watu wengine. Tabia ya mtu isihusianishwe na chama. Wewe ukiwa mwizi, chama sio kiizi. Mwizi ni wewe na utashughulikiwa wewe na tabia zako. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tafuta huyo mtu, msikilize mzee aje, kama amefanya makosa achukuliwe hatua za kisheria mara moja, na huyo mzee apewe haki yake anayostahili. Na hapa niwaambie, chama hiki kina watu wengi. Inawezekana wengine wanakuja kwenye chama kwa mambo yao binafsi na ajenda zao wanazozijua wao. Wasituchafulie chama. Kama kiongozi wa chama amefanya mambo ya ajabu, atashughulikiwa kwa mujibu wa CCM ambaye yuko juu ya sheria. Hao ndo wanaoharibu heshima ya chama. Sasa mwananchi analalamika kwamba kuna kiongozi wa chama huko wilayani anataka kumdhulumu eneo. Nimeelekeza hapa kwa mkuu wa wilaya asikilizwe mwananchi, atafute huyo kiongozi, na kama ikithibitika amefanya hayo anayotuhumiwa nayo, sheria ichukue nini? Mkondo. Wangapi tunakubaliana? Weka mkono juu namna hii. Kwa hiyo chama kitalinda haki ya kila mwananchi bila kuangalia sura ya mtu. Na kwa kuwa huyu mwananchi Mheshimiwa DC yupo Shinyanga, wasiliana na DC wa Shinyanga, mpate mawasiliano, ukweli uweze kufanya nini na haki ifanye nini. Sasa hii ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. Wewe ukiharibu humu ndani unashughulikiwa humu humu, wala hatupotezi muda. CCM oye! Samia Itilima, Samia, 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 Njalu Itilima, Njalu, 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 Esther Simiyu, Esther, Esther, Shemsa Simiyu, Shemsa, Shemsa, wana Itilima.